Karibu kwenye Kipyenga cha Mwisho ambao tunakutana hapa kila siku za Alhamis mara baada ya mshike mshike viwanjani, tunakutana na Kipyenga cha Mwisho, na hiki ni cha mwisho kwa sababu huwa kinapulizwa mara baada ya vingine vyote kuwa vimeshapulizwa kwenye dakika 90. Na kama kawaida unakuwa nami Pascal Kabombe, siku nyingine huwa nakula chocho kidogo na kula nyoya, lakini mara zote huwa nakuwa nami pamoja na Osman Kazi. Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko sawa sawa?
Sana tu.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Timamu. Yeah.
Naona umepiga kitu cha Kikongo. Unajua ukipiga suti yenye vitu vitu vingi unaonekana kama Mkongo fulani hivi, kama Mfaransa fulani hivi. Tuseme Mfaransa kidogo eh.
Hivi Pascal, hujawahi kufanya show na mimi na suti hii eh?
Moja alishafanya moja.
Okay, muda mrefu lakini yeah.
Suti inayofanana na hivyo.
Ah, ile ya blue ile, hii nyeusi ya sasa.
Inaweza kuwa pia ilikuwa nyeusi, lakini unaweza kuwa nazo nyeusi nyingi.
Yeah, inawezekana pia.
Uko vizuri lakini mambo yanakwenda.
Alhamdulillah. Timamu.
Bana, tuko na wageni pia, tumetembelewa na wageni wetu kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Ladies first eh?
Of course.
Haya, tuko na mwanadada Belian Benjamin, sijui nimetamka sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Yeye ni meneja wa tawi la Chang'ombe, karibu kabisa na uwanja wa Taifa. Kwa hiyo michezo tunakwenda sawa sawa, ligi kuu NBC, afu tawi la NBC karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa. Na yeye ni binti wa Benjamin, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, japo sio Benjamin Mkapa. Karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na Dennis Limo, meneja wa kitengo cha mshahara. Karibu sana.
Asante sana.
Miaka ya nyuma jina Limo, Masawe, Mushi ngumu sana kuweka kitengo cha mshahara. Siku hizi hamna.
Amna, amna, mambo safi, hawana wasiwasi.
Mambo mazuri. Hawana wasiwasi nayo majina tena.
Ndio maana siko finance, niko kwenye mishahara.
Okay. Bwana karibu sana.
Asante,
Asante sana.
Na mtazamaji, kama ambavyo tumekwisha kutambulisha, leo tuko kwenye Kipyenga, lakini pia tuna wageni. Unajua ligi kuu ni ya NBC, kwa hiyo inabidi tuwe na NBC na wenyewe wanaridhishwa na mienendo inavyokwenda. Wana lipi la kuambia mashabiki wa soka kuhusiana na huduma zao. Unajua kadri tunavyowekeza nguvu kule NBC ndivyo na wenyewe wanafikiria kuweka mzigo mkubwa zaidi kwenye mpira wetu. Mimi ni Pascal Kabombe, tuko kwenye mapumziko mafupi sana. Tukirejea tunaanza. Tumerejea tena kama ambavyo nilikwambia, na sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye matukio, lakini nilikwambia nina wageni. Sasa wageni lazima wakaribishwe. Hiyo ni taratibu na utamaduni wa Kiafrika. Mgeni akifika anakaribishwa, japo kuna jamii moja wa Namibia kule, ule utaratibu Tanzania usifike wenyewe. Ukifika kijana wa kiume, basi mwenyeji wako anakupa mke kidogo, nakaa naye kwa siku mbili tatu, na opposite yake na kinyume chake pia. Lakini utaratibu huo Tanzania hatuna na hatuwezi kuwa nao. Ni mgumu sana. Lakini hapa sisi utamaduni wetu ni kumkaribisha mgeni. Mgeni karibuni jamani.
asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru.
Tuanze na, unajua mara nyingi tunapenda aanze dada, lakini sasa ule bwana kitengo chake cha mishahara kidogo kimeni
Alafu na hizi tarehe hizi jinsi zilivyokaa zinataka mshahara mshahara bana.
tarehe zenyewe hizi kidogo, kwa sababu kwa sisi ambao tunategemea mishahara huwa hizi tunaita wiki anaenda kwa usalama barabarani, yani wiki ngumu kweli kweli. Yani mshahara bado ule uliotoka umekwisha. Kwa hiyo hapa katikati panakuwa karibu.
Majanga.
Bwana Dennis, hebu tupe matumaini kidogo.
Bwana Dennis, kwenye kitengo chako cha, mtu akisema kitengo cha mishahara huwa anamaanisha nini kitengo cha mishahara?
Kwenye NBC tunakuwa na vitengo tofauti tofauti. Kuna akaunti ambazo ni kwa ajili ya wafanyabiashara, tuna akaunti kwa ajili ya walimu, kuna watu ambao katika jeshi la ulinzi na usalama.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaposema mshahara, tunaangalia wale watu ambao wana kipato ambacho ni cha kila mwezi na wameajiriwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumefanya maboresho katika huduma zetu za mishahara, ni kwamba kutokana na changamoto za korona zilizotokea na maisha kidogo kuwa magumu kwa baadhi ya wafanyakazi, gharama zetu tumeamua kuzibadilisha.
Ndio.
Kwa mfano, kutoa hela kwenye mashine zetu za ATM kwa mfanyakazi ni bure, hatumchaji.
Ni bure.
Tumeongeza kiwango cha kutoa hela kwa siku, unapitia kwetu.
Mfanyakazi ambao mshahara wake unapitia kwenu.
Tumeongeza kiwango cha kutoa hela kwenye mashine zetu za NBC mpaka milioni 4, kujaribu kupunguza muda wa kukaa kwenye mabranch yetu pale akisubiri kutoa hela counter.
Okay. Okay.
Lakini kama nilivyosema vile vile, kutokana na changamoto za corona, hiyo akaunti inakuja na bima ya maisha. Kwa hiyo kama tumempoteza mwanachama wetu au mfanyakazi, basi tunatoa mkono wa pole kwenye familia shilingi milioni 2. Kama amepata ajali, ana ulemavu wa kudumu, tunatoa mpaka milioni 4 kwa kuweza kujikimu. Kwa hiyo tumefanya maboresho mbalimbali na vile vile tutakuja na huduma nyingine kama ulivyozungumza, kujaribu kukava ile gap kwamba mshahara tarehe 20 lakini tarehe 25 tayari umeshamalizika. Basi tutakuja na product nyingine, nafikiri tutaianza kama sio Disemba hii Januari, ambako tutaweza kuaddress hizo changamoto.
Kwa kudhamini ligi kuu, pengine mlishafikia hatua kwamba walau timu zote 16 mishahara wachezaji ipitie kwenu, mlisha maana 16 mara 30 si jambo dogo. Maana timu moja ina wachezaji kati ya 25 mpaka 30, alafu mara 16. Mlishafikiria au msha approach hilo jambo?
Nashukuru kwa swali lako. Ni zoezi ambalo tunalo, ni kampeni ambayo tunayo na tumeianza, lakini tumeanza kwanza kutoa elimu, kwa sababu unakuta watu wengi wamezoea kupokea cash.
Okay.
Sasa leo ghafla unaambia hela yake inapita benki, maswali yanakuwa ni kwa nini inapita benki na haipiti. Kwa hiyo ni swala la kutoa elimu, na tumeanza kuona wachezaji wakishaanza kufungua account. Kwa hiyo tunataka tuende katika level ya wachezaji wa Premier League, lakini vile vile tumeanza kusponsor Championship League as well. Kwa hiyo na wao tutawafuata vile vile, na pamoja na timu ya vijana. Kwa mfano tuna account kwa ajili ya vijana, tuna account kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Kwa hiyo tumeamua kwenda tunawatafuta wateja wa baadaye kwa kuanza kuwafungulia akaunti za watoto.
Okay. Na niungane sasa na meneja wa tawi la Chang'ombe, bibie Belian Benjamin, tawi karibu kabisa na uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Pamoja na mengineo utakaonieleza, mna kadirisha maalum kwa ajili ya tiketi, maana nyie mnahusika na ligi kuu na watu pale tiketi huwa saa nyingine wanasumbuka kuzipata.
Ndiyo, tunalo dirisha.
Ah, afadhali. Hebu tueleze na wewe kwako kule vipi?
Kama alivyosema, alivyoelezea Dennis, kwa kupitia mfanyakazi ambaye anakuwa na account NBC bado anaweza kushinda mechi zake.
Okay. Ah, shinda mechi zako.
Tumekuwa na kampeni hii kwa muda mrefu sana, shinda mechi zako, ama kwa lugha rahisi ya mtu anaweza kuelewa kwamba tatua matatizo yako, tatua
Shinda mechi zako.
Okay.
malengo yako. Tunaamini wafanyakazi wanakuwa na malengo mbalimbali ya kutimiza.
Ndio.
Kujenga nyumba za ndoto zao, malengo ya watoto wao, malengo ya kuoa na kadhalika, vitu ambavyo mtu amepanga kuvikamilisha. Lakini kwa kutumia mshahara wake kudunduliza, kwa kupitia akaunti zetu za malengo, ama kama ana malengo ya watoto wake waweze kusoma shule nzuri kwa baadaye, anaweza kufungua akaunti ya watoto ambayo inaitwa Chanua. Kwa kupitia mshahara wake kila mwezi anakuwa anatu instruct ama tunasema anatupa maelekezo kwamba kila mwezi naomba kiasi fulani kiwe kinakatwa kwenye akaunti yangu, moja kwa moja kinaingia kwenye akaunti ya malengo ambayo nitakuwa nadunduliza kila mwezi, ama kinakatwa kinaenda kwenye akaunti ya watoto wangu.
Ndio. Ya watoto.
Kwa mwisho wa siku anaweza kushinda mechi zake.
Bana, nitakuja hapo, kuna jambo nieleweshe kwa vizuri, lakini kwa sababu tuko kwenye kipyenga na watazamaji wetu watakuwa wameshiba kidogo, sasa tuwapitishe kwenye kipyenga chenyewe. Bana, tunakwenda kwenye mechi za kimataifa Osman Kazi, eh?
Oh yeah. Ndio.
Nataka huku pia
Pasco, timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa ni timu ambazo zimetoka kwenye ligi ya NBC Premier League, na hatuna budi kuzikumbusha hizo timu kwamba wao wamebeba bendera ya NBC kimataifa, sawa, kwa sababu wanatoka kwenye NBC Premier League na wanaenda kuiwakilisha taifa.
ndio. Naam, naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo obviously tunajua kabisa kwamba wanaiwakilisha pia Benki ya Taifa ya Biashara, sawa.
Naam.
Sasa ili waweze kutuwakilisha kwa utaratibu ambao una manufaa kwa Azam TV, kwa NBC, kwa Tan Football na soka kwa ujumla, naamini kabisa hichi ninachoenda kukifanya leo kitakuwa na impact kubwa kwao.
Umenitoa. Umezungumza lugha ya umoja badala ya wingi. Hiki tunachokwenda kukifanya leo niweke umonimo.
Aha! Bana, kweli rafiki yangu nimekutenga hapa. Hichi ambacho timu ya Kipyenga cha Mwisho, kwa sababu sio wewe peke yako, pamoja na kina Ngazi, kina Saddam na timu nzima mpaka wale ambao walikuwepo katika kushoot hii Jana ilikuwa juzi wakati tunatoka kwenye mechi ya Taifa Stars na Morocco.
Na kina Sadamu kina nani, watu wengi tunashiriki. Editor wako alo edit. Yes.
Pascal, to me naweza nikasema hivyo kwamba Taifa Stars imebadilika mno.
Kabisa.
Kucheza na timu level ya Morocco ambaye ameweka rekodi kwenye kombe la dunia iliyopita kwa kufika nusu fainali ya kombe la dunia, timu ambayo hakuna timu nyingine iliweza kufanya, anakuja kustruggle kutufunga goli 2-0, na timu yetu ikiwa imejaa chipukizi.
Nusu fainali.
I see a very strong national team kuelekea kwenye AFCON.
Yaani kwa kifupi, kama mtazamaji hakuelewi, anatakuwa ajue kwamba kwenye viwango vya ubora wa soka duniani Morocco ni ya 13,
Ndio. Na sisi
126.
kwa hiyo wa 13 wamestruggle kupata magoli mawili against,
Tuna zaidi ya nafasi 110 hapa katikati baina yetu.
yeah, of course, yeah, kabisa,
Kwa hiyo goli mbili unasema alhamdulillah hatujaaibika nyumbani ya.
kikubwa hicho, yeah, of course. Sasa hayupo Osman Kazi uwanjani, hayupo Emmanuel Mwandemo uwanjani, hayupo Frank Komba uwanjani, hayupo Mohamed Mkono uwanjani, hayupo Arajiga wala Herisasi wala Kayoko uwanjani, wala Amina Kyando hayupo, kwa sababu wote niliwataja walikuwa wa kiume, wala Tatu Malogo of course, wala Wairinga nani.
Ndio. Wala Arajiga. Wala Tatu Malogo. Janet Balama.
Sawa, wanaenda kukutana na waamuzi wenye ladha tofauti. Sawa. Attitude ya marefari inaendana na hulka ya nchi. Tanzanians, sisi nature yetu ni watu wakarimu. Any doubt katika hilo?
Amna.
Lazima ni jinadi. Sisi ni watu wenye uasilia wa ukarimu.
Wa jamaa.
Tunaenda kukutana na watu wenye attitude tofauti. Uzuri mmoja, wamekuja hapa. Juzi tulikuwa na referee aliyetoka South Africa aliyechezesha mechi ya Taifa Stars na Morocco. Niliona attitude yake kwa wachezaji wa Kitanzania, kitu ambacho marefarii wa Tanzania hawawi na attitude hiyo kwa wachezaji tunapokutana nao. Kwa hiyo darasa tunayoenda kuitoa leo ni attitude ya hao marefari na vipi wachezaji wetu wanaweza wakadili na waamuzi wenye kaliba tofauti.
Na waamuzi wa namna hiyo.
Sasa naomba nilete mechi moja yenye uchungu mkubwa sana kwa Tanzania na kwa soka letu kwa ujumla. Ilikuwa ni mechi kati ya Azam Football Club
Bedi Dikenema.
na Bahida Kenema, mechi ambayo Azam alitolewa kwa mkwaju wa penalty. But kabla ya ndani ya hiyo mechi kulikuwa na incidents kadha wa kadha ambayo kama mwamuzi angezihukumu wala tusingefika kwenye hatua ya penalty na Azam alikuwa ana qualify kwenda hatua inayofuata.
Kwenye penalty, yes.
Sasa naenda kuangalia vipi wachezaji wanaweza wakadili na maamuzi kama haya yanapotolewa. Hii ni incident ya kwanza ambayo leo tunaenda kuitizama. Sijui kama mumeona nini kilichotokea hapa kwa Idris Mbombo wakati akiwa anaenda kucheza mpira, amesukumwa, anadondoka na refari yuko pale, lakini hebu angalia reaction ya wachezaji wa Azam.
Muona Mbombo. Wote wametulia.
Mmoja tu, ni mmoja tu alinyanyua mkono kwa akiwa anatamani
Ihukumiwe.
itolee uamuzi fulani.
Ni Faisal eh?
Huyu mmoja tu Faisal Salum, au sio? Aliona. Sasa tunakuja kumzungumzia Faisal Salum, position yake aliyokuwepo, alikuwa anategemea Idris Mbombo huo mpira atamletea yeye aweze kufunga, because he is in the face of the goal, yuko kwenye sura ya goli, au sivyo? Hii ilikuwa ni shambulizi ambayo unaweza ukategemea kupata kitu kutoka kwenye shambulizi hili, but Ukimwondoa Faisal Salum, wengine wote wamerelax, wanaenda kucheza mpira.
Hakukuwa na pressure kwa mwamuzi.
Sasa angalia kitu ambacho kinakuja kutokea. Hii mimi niliipenda sana sana, imetolewa hii foul. Mwangalie anaitwa nani? Mchezaji wa Azam huyu anaenda kumlalamikia referee kwamba unakuja kuamua tukio hili ambayo hata kwangu mimi sikuona kwamba ilitakiwa kuwa foul, kwa sababu hii hapa, angalia hii incident hapa, mpira umetangulizwa,
Umeshindwa kuamua lile kule. Kaucheza mpira Bajana.
Bajana kaucheza mpira, au sivyo? Lakini referee akahukumu foul kuelekea wapi? Azam.
Azam.
Lakini aliacha kuhukumu tukio hili la kusukumwa kwa Mbombo, ambayo this was supposed to be a penalty.
Kwa Mbombo.
Sasa nini wito wangu kwa Simba na Yanga? Hatukubaliani na vitu kama hivi. Kila mchezaji ana haki ya kudai haki yake in a polite manner. Ref, penalty. Hey, amesukumwa. Hujaenda kumfundisha, umeenda kumkumbusha maamuzi aliyotoa, na unaenda kumpa attention kwamba hawa watu wanajua sheria inavyowalinda, kwa sababu sio maamuzi yake yeye binafsi, anatekeleza kitu kinachoitwa Law 12 pale. Law 12 ya IFAB inazungumzia mchezo mbaya na tabia mbaya mchezoni. Sawa, nimekuja nayo kidogo hapa leo, nimejiandaa kidogo kaka. Commits in a reckless manner a direct free kick offense, handles the ball to interfere with or stop a promising attack, commits any other offense which interferes with or stops a promising attack, commits any other offense which interferes with or stops a promising attack. Sio hii jamani. Iko wapi? Hii hapa. Nadhani ndo hii. I hope ndio hii.
Sio ya Mbombo eh?
Ya Mbombo. Ndio hiyo.
Ndo yenyewe.
Hii hapa. Sawa. This was a promising attack. Sawa, eh? Amesukumwa, amedondoka chini. Au sivyo? Promising attack inakufa. Mpira unaondoka, referee anaenda, anaacha kutoa penalty pale, anakuja kutoa foul. Mbona jina yake leo haitaki kuja?
Nani?
Huyu aliyetoka
Ah, midfield alikuwa Yanga. Nani? Oho, mzee wa kazi chafu Bangala.
Bangala. Yannick Bangala. Unaona sasa tofauti. Huyo ni international player, anajua haki yake, anaenda kumwambia referee ile ilistahili kuwa foul. Sasa huku imeshakuwa too late, au sio? Hii ilitakiwa ifanyike, hii scenario wote ref tunataka penalty,
Okay.
Kidogo ungemwamsha mwamuzi yani.
au sivyo? Ukifanya hivyo mara ya kwanza, ref anashtuka, hii wanajua hawa.
Wanajua.
Sawa, next time anakuwa makini kwamba bana, ngoja niwape haki yao.
Makini, yes.
Hii ilikuwa ni incident moja. Angalia incident nyingine, mechi hiyo hiyo, the same match. Sitaki kuwafundisha wasiwe na discipline kwa marefari, wadai haki yao.
Haki zao.
Ni haki yao
Timu za kaskazini wanaendaga mpaka kipa kwenda kudai haki.
Naomba muangalie scenario hii hapa. Hii pia haikuhukumiwa tena. Hii ilikuwa mwanzoni kabisa, wakati Azam hapa anaongoza goli 2-0.
Alikuwa blocked. Obstruction.
Sio obstruction kaka, angalia huko kwenye mguu, Angalia kwenye mguu, hiyo stripped.
Kwa chini eh? Nilikuwa sijaangalia kwa chini.
Hii stripped here.
Ah, okay.
Umeiona hii? Hapa. Alimtegea.
Alimtegea.
Sawa.
Alimwekea mguu mbele ya mguu wake, yes.
Unamtegea mtu ambaye anamiliki mpira anataka kwenda mbele, au sivyo?
Na anakuwa kufunga.
Unamtegea.
Style kuwa penalty.
Inatuambia nini? Niangalie hapa, ipo kama trips an opponent.
Okay.
Yeah, okay. Yeah, tunaweza tukaipata hapa. Denies an opponent obvious goals opportunity, hapana. Handles the ball in an attempt to score a goal, hapana. Makes unauthorized marks, no. Plays the ball when it shows a lack of respect for the game.
No.
Hii naweza nikaileta kidogo hapo kwa sababu kitendo cha kumtegea mtu ambaye anakwenda na mpira unavunja sheria. So it shows lack of respect kwa sheria za nani hii za mpira.
Inaweza ikatumika pia.
And verbally okay. Sasa incident nyingine hii hapa.
Hiyo tayari.
Sio kwamba hiyo ilikuwa namba 2.
Zote ni za Mbombo?
Ngoja. Hii tofauti.
Okay.
Yes, hii tofauti. Look at this. Sawa.
Another push.
Clear. Kamsukuma. Kaucheza mpira. Tunakubali vipi scenario kama hii dakika ya 80,
90 au sio 90?
dakika ya 89 ya mchezo, 2-1 kule Bahir Dar alishinda yeye 2-1. Sisi tunahitaji goli moja tuweze kuvuka.
Goli moja.
Kwa nini huendi kumdai referee haki yako?
Haki yako.
Sawa, this is a very clear push. Nataka mtu hapa anithibitishie kwamba bana kazi, hata huyu beki aliamua kucheza mpira.
Hakuna. Alienda kwenye mtu.
There's no how. Umeona hiyo?
Hivi jamaa alimwacha kafu. Hakuadhibiwa huyu refa.
Sijasikia kama aliadhibiwa. Yeah.
Bahati yake angekuwa kwetu huku.
Sasa tungekuwa tunaongea mengine. Umeona? So my call kwa timu zetu
Hii japo alilalamika eh? Walalamika lakini ndio hivyo haikusaidia.
walalamika. Scenario ya tatu ya kunyimwa penalty hii hapa.
Okay.
Azam hii mechi alikuwa anaimaliza mapema mapema.
Kwa sababu mwamuzi hakuwa upande wao.
Hii hapa, hii hapa, hii unaiachaje hiyo?
Afu mbaya ile.
Ni ya chaji hiyo.
Afu mbaya. Kwa sababu ile daruga lile.
Hii unaiachaje? Sasa kwa nini tunaiacha? Tumezidisha sisi ungwana. Bana, kwani nini? Kwani nini? At the end of the day timu imetolewa. Mimi huwa napenda kutumia kitu kimoja tena, kwa sababu nipo na NBC hapa, najua nyie ni watu wa pesa, mtaelewa what I'm trying to say. Football is investment.
Yeah, sure.
It's business. It's not only business kwa team. This is a very wide business. Azam anasababisha, Azam Football Club anasababisha Azam TV ipate subscribers zaidi kama Azam FC inge qualify kwenda hatua nyingine, au sivyo?
Qualify.
Mtu ana subscribe kuitizama Azam ikiwa inacheza na timu kutoka nje.
Yeah.
Am I right? Azam hiyo hiyo, Azam Football Club hiyo, kama wachezaji wake wangefanikiwa kuingia next round, au sio? Bonus zao zinaongezeka. Am I right or not?
Right.
Biashara yao ukiingia hatua ya makundi, CAF inawalipa, au sivyo?
Inawalipa.
It is business, au sivyo? But because of one referee ambaye hakutaka kutoa hizi penalty tatu, Azam is out. Huyo mtu mmoja ametusababishia hasara nyingi, wengi sana, just kwa kutoa penalty tatu hizi.
Watu wengi. Alafu unajua kwa sisi ambao huwa tunaenda nje na timu ametunyima safari.
Yes,
Ambao sisi tukienda safari tunapata allowance.
Mimi Azam Football Club mimi walinipeleka Misri against Pyramids.
Nakumbuka. Yes, nakumbuka.
Unakumbuka hiyo eh?
Kwa safari ikafa.
Jamani, naenda hapa ingevuka, I don't know, labda ningeenda nao Morocco mimi, au sivyo?
Kwa ina damage eneo kubwa sana.
You never know. But leo hii bado nipo ndani ya studio.
Na nyumbani wangepata chochote kitu.
Nitaondoka, lakini nitaondoka inshallah, nitaondoka. Yeah. So
Nimekuelewa.
hii ni kitu ambacho mimi nataka ni insist sana kwa timu zetu. Hawaendi kukutana na kina Osman Kazi na wenzake huko nje, wanaenda kukutana na referee wenye kaliba tofauti. Naomba, hatuhitaji kumfundisha mchezaji wa Simba au Yanga kwamba wapi anajua sheria imevunjwa, wapi sheria haijavunjwa. Wanatakiwa wajue jinsi ya kudai haki yao.
Haki yao.
Kikubwa kwangu mimi ni hicho, wasiende kuvunja kwa nani kutoa wakam approach referee au wakamvamia referee kwa jazba. No, waende na point ya kwamba tunataka haki yetu. Hao hamkatazwi kudai haki yenu. Ref, come on, it's a penalty. Yeah. Inaruhusiwa hiyo, inaruhusiwa. Sio bana refa unatuzingua. No, sisemi hiyo.
Hiyo kali.
Why so discipline?
Kadai haki yako. Vipi? Referee, please chezesha mpira.
Na uzuri siku hizi unaweza kuomba bana kaangalia kwenye VAR, si group stage.
Ha? I hope group stage VAR ipo.
VAR ipo.
Yes. Ref, nakuomba go to VAR. Msisitize, nenda kaangalia VAR. Akirudi kule akikataa, ndio tunajiongeza kwamba ala, kumbe hapa kuna wachezaji 12, au sivyo? Sisi tupambane na wachezaji 12. Ukishakujua hiyo, I think
Kuna mechi moja sisi tulicheza, jamaa mmoja akacheza rafu mbaya sana. Ule refa alimpa kadi ya njano huku nyekundu huku anasikitika yeye.
Maskini.
Lakini laiti tungejua tungemwambia ule refa asimpe red card. Alikuwa beki wa kushoto jamaa, kwa sababu baada ya hapo ule refa ndo akawa anacheza namba 3. Nikisema hivyo umenielewa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Yaani kama hawako pungufu tena. Refa akaongezeka upande ule.
Kwa hiyo labda Pasco niseme tu kabla tujaenda mapumziko, hizi ni scenario ambayo niliona kwamba hebu ngoja nizichukue hizi kwa sababu timu zetu zinaenda kutuwakilisha.
Kuna sheria moja hujaifungua hapo.
Ipi?
Ndio nilikuwa nasubiria
Nitakuja nayo kipindi cha pili.
kutoka jana kipindi cha pili. Basi nikushukuru kwa sehemu hii ya kwanza.
Asante. Sawa.
Umekuwa mtoto mzuri, umetunza muda. Kwa sababu sijui kwa sababu ni mwamuzi wa zamani mstaafu.
Law 5 inamuinsist referee awe mtunza muda, au sivyo?
Sheria namba 5.
Yeah.
Na sijui kwa nini walifikiria sheria namba 1 ikawa uwanja.
Ilitakiwa kuwa referee.
Kwani singekuwa mpira? Maana wengine wanacheza barabarani.
Mpira utachezwa wapi?
Kuna watoto wanacheza barabarani.
Hawatakiwi kucheza barabarani, sio? Akigongwa huna jibu Pascal, kubali tu.
Jibu sina. Kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunaingia kwenye sehemu yetu ya pili. Bado yuko Osman Kazi hapa na Pascal Kabombe, bado tuko na wageni wetu kutoka NBC, tutakuja kuzungumza nao tena hapo baadaye, lakini kwa sasa mapumziko mafupi afu tunarejea tena. Tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho tukiwa kwenye sehemu yetu ya pili, sehemu yetu ya kujidai. Bado tunaendelea kuangalia michezo mbalimbali. Tunajua Simba na Yanga wanaelekea kwenye michezo ya kimataifa, lakini kuna mawili matatu ambayo inabidi tuwape kama Watanzania wenzetu, kama timu za nyumbani, timu ambazo zinatoka kwenye ligi NBC. Basi kwa haya machache tunawaongezea tu bana. Yes, hautaki kufanya vurugu, lakini hiyo kusababishi wewe kutokudai haki yako pale ambapo inakuwa inastahili. Maana wakati mwingine mambo ni mengi uwanjani, lakini haki yako lazima uidai popote. Mimi ni Pascal Kabombe, bado niko na wageni. Niko hapa na wageni kutoka NBC kwa mara nyingine, tutazungumza nao tena, lakini bado niko na Osman Kazi. Kazi, naona umeamua kwenda kwenye sheria kwanza na kanuni zake.
Of course. Yes.
Bila shaka kuna kitu nataka utueleze hapo.
Nimejaribu kugusia namna tunavyotakiwa kudai haki yetu, lakini kuna vitu pia tunatakiwa tuwe navyo makini kwamba nini tukifanya inaweza ikawa na madhara kwetu.
Ndio. Ndio.
Sheria namba 12 ni sheria inayozungumzia mchezo mbaya na tabia mbaya mchezoni, na kitu chochote kibaya kinatakiwa kiadhibiwe.
Ndio.
Sasa vitu gani timu zetu zinatakiwa zijaribu kuepuka? Sheria namba 12 inatupa options za wachezaji kuonyeshwa kadi za njano. Sawa. Kosa gani ukifanya referee anaweza akakuadhibu kwa kukuonyesha kadi ya njano? Referee huwa hatoi kadi ya njano, anaonyesha kadi ya njano.
Kitoa ataishiwa.
Ndugu yangu, umenielewa? Eh? Nikikupa kadi utaondoka nayo. Dada, nikikupa kadi utaondoka nayo. Pasco, lakini na uwezo wa kutoa kadi moja tu nikawaonyesha wote watatu na mimi nikabaki na kadi yangu.
Kwa kuonyesha.
Kwa hiyo kadi inaonyeshwa.
Inaonyeshwa.
Kuna time factor ambayo FIFA wameitolea sana macho. Tuliona wakati wa kombe la dunia hadi dakika 13, 15 zilikuwa zinaongezwa. Sio kwamba walikuwa wanabahatisha, walikuwa sahihi. Kuna kitu kinaitwa additional time. Additional time ni ule muda wote ambao mpira haukuchezwa. Sawa? Wenyewe FIFA wameiweka mapema kabisa kwenye makosa ya kadi ya njano. Delaying restart of play. Mpira umesimama, unatakiwa uanzishwe tena. Wewe unasababisha mpira usianze tena. Wewe unataka kutupotezea muda, utaonyeshwa kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Decent by word or action. Nilisema usiende kumwambia referee unatuyeusha au ukamrushia mkono au nini au. Hiyo ni decent by action. Sawa? Nenda kwa polite. Referee, penalty. Tupe haki yetu. Au sio? Hiyo unadai with a decent language. Unatumia lugha ya kiungwana. Au sivyo? Entering, re-entering or deliberately leaving the field of play without the referee's permission. Kiatu kinanisumbua, labda kiatu kinateleza, hali ya hewa, uwanja uko vizuri, nataka kwenda kubadilisha. Usiende tu kwenye technical bench, unaenda kubadilisha kiatu. Mwambie referee, bwana, kiatu changu na shida, au labda hauko sawa, referee, nimeshikwa na msuli, naomba nitoke. Omba ruhusa kabla ya kutoka. Kwai unaomba ruhusa? Uko chini ya mamlaka ya referee pale ndani ya uwanja.
Mwamuzi.
Sawa?
Kwa kifupi ni kwamba uage.
Ndio. Failing to respect the required distance when play is restarted with a drop ball, corner kick, free kick or throw in. Kuna distance wakati wa kurusha mpira siku hizi lazima usimame yadi moja kutoka kwa mtu anayerusha mpira.
Anairusha.
Sawa, usimsogelee karibu ndani ya yadi moja.
So zamani ile mtu anakuja anaruka mbele yako hivi.
Yes, aruke yadi moja kutoka huyo mtu anaporusha mpira.
Uliposimama wewe.
Mara nyingi free kick zinapotaka kupigwa, au sivyo, kuna defensive wall tunatakiwa kuweka. Bwana Dennis, unaweza kuniambia hiyo defensive wall inakaa umbali gani?
Mita 12
Yadi 10.
Yadi 10.
Yeah, yadi 10. Hiyo ya nimekuuliza makusudi kwa sababu wengi wanasemaga defensive wall inakaa 12 meters from same line. Sio 12 meters, ni yadi 10 ambayo ni sawa na 9.75 meters.
ni yard.
Mita 10 kasoro.
Yeah. Okay, wakati wa corner kick pale kwenye, tena nimekumbuka kitu, I hope kama nitakuwa nayo hapa. Kwa nini wachezaji wetu wamejizoesha kuweka mpira nje ya corner arc? Why? Inatusaidia nini? Hii ndio corner arc yetu kwa mfano, sawa? Kwa nini utake kuweka mpira hapa nje? Hii nafasi mbona inatosha sana? Hiyo ukisogeza kidogo inatusaidia nini kupeleka mpira mbali?
Cheating tu, timing kwamba nikiweka kwa pale nikikunja hivi.
Why? Why?
Ndio hivyo.
Hiyo ukifanya mara ya kwanza, mara ya pili referee anakuja kukuonyesha kadi ya njano. Nimeona yani hiyo kitu inatokea sana, alafu hatuichukulii action inavyostahili.
Sasa kuna kingine ambacho inabidi pia tutoe elimu hapo hapo kwenye kona. Kuna mchoro ule wa pembeni unaonyesha kwamba kama mtu anakuja kuzuia mwisho pale.
Ndio 10 yards hiyo.
Lakini sasa akitokea mtu wa pili wa timu inayopiga kona akavuka kwenda apasiwe, opponent, mpinzani naye anaenda naye.
Anaenda kumkaba yule, haruhusiwi hiyo, anatakiwa akae 10 yards sehemu yoyote kutoka mpira unapopigwa pale kwenye kona A.
Hata aende 10, wewe uruhusiwi kwenda kwa sababu sio eneo lako.
Yes, huruhusiwi kuingia ndani ya hiyo.
Unaingia bana.
Sasa hiyo ndio wanasema failing to respect the required distance when play is restarted with a dropped ball, mpira wa kudunda, corner kick, corner, free kick, pigo huru na throw in.
Kudunda.
Kila mmoja ina distance yake. Drop ball huwezi kumwambia mtu bana kaa 10 yards. Unampa tu kama yadi 3 4, unamdundia mtu anakwenda na mpira wake. Persistent offenses. Pasco, unasukuma sana, acha, naondoka. Pasco, nimekuambia mara ya kwanza, hii nakuambia mara ya pili, mara ya tatu tutakuonyesha kadi. Unaenda unasukuma tena, sije tena kuongea naye, nakuja nachukua tu kadi, maana kadi ya njano. Why? Persistent offenses, unaendelea kuvunja sheria. Sawa. Sasa hiyo ni kwa individual. Munaweza mkawa mumeamua nyie kama timu, kazi yule hatari jamani, faul ya kwanza ataenda kucheza mimi, faul ya pili ataenda kucheza mwingine, faul ya tatu ataenda kucheza mwingine, lakini anayechezewa faul ni huyo huyo mmoja, huyo huyo mmoja, au sivyo? Referee anakaa, kumbe hawa danger man wao wanayemwogopa ni fulani, wewe watatu ndo unaweza ukaja ukapata adhabu kali kwa niaba ya hawa wawili, kwa sababu inaonekana kwamba wamempania huyu mtu mmoja. Si nimekuja kwako bana, hiyo foul mimi sijaipenda, naondoka. Huendi tena wewe kucheza, anaenda kucheza mwingine. Bana, huu mchezo mimi siutaki. Unaona yule wa pili na wa kwanza na wa pili hawaendi wao kucheza hiyo foul tena, ataenda watatu kumchezea huyo target man wao foul. Huyo watatu ndio anakuja kuondoka na adhabu ya hawa wawili.
Ya wengine.
Kwa nini? It is a collective foul, kwamba tumeamua sisi as a team fulani tutakuwa tunamchezea foul kwa namna yoyote ile.
Leo atembei, leo atembei.
Kwa hiyo yule watatu anaingia. Kwa hiyo tujaribu kuepuka hiyo kwamba kumchezea. There is tough game ambayo tunaruhusiwa kucheza, au sivyo? Nimependa sana approach ya mwalimu wa Taifa Stars
Amrouche.
Amrouche, ameweza kuwajenga wale wachezaji, hutulizi mpira wao wameshafika, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo iliwapa hata Morocco juzi, kwamba Amrabat rafiki yangu alikoma kwa nani hii kwa Bajana mpaka akakubali kubadilishana naye jezi.
Bajana. Aliona ana kitu.
Aliona kabisa, yani akiutuliza tu Bajana huyu hapa kidogo, sijui nani ashafika. Sawa, ili to cost red card ya
Miroshi. Nova.
lakini ya Nova ile pia naweza nikasema kwamba ilikuwa harsh kidogo, lakini ndio ile opinion of the referee jinsi alivyoona. So naweza nikasema hizi ni baadhi ya unsporting behavior. Nani anaweza kuniambia unsporting behavior ni zipi?
Najulikana.
Yoyote tu ambaye sio ya kiwana michezo, au sio?
Ya kiungano.
Yoyote tu ambao haendani na michezo.
Yes, unaenda unamsukuma mtu off the ball na nini, vitu kama hizo zote zinatolewa.
Ili walokabana koo.
Yes. Entering the referee review area. Referee review area ni moja tu, sehemu ambayo VAR inapokaa. Sawa, huruhusiwi kumfuata referee pale. Ukienda pale utaonyesha kadi ya njano. Excessively using Review TV screen signal. Yani unaendelea, yani hata kwa foul ndogo bana, nenda, nenda kaangalie bana, nenda kaangalia. No, hiyo pia hairuhusiwi. A substitute or substituted player is cautionable if guilty of delaying restart of play, dissent by word in action. Hizi nyingi tumeshazite.
Ni zile za juu.
Hizi za juu zilizotajwa zinaenda moja, zinakuwa na impact moja kwa moja kwa wachezaji walioko infield, kwa maana ya goalkeeper hadi mchezaji namba 11. Lakini hao waliobakia reserve nao wana kategoria yao ambayo wanaadhibiwa ipasavyo.
Uliona tukio la kuchelewesha muda la wakati unaweka jambo lingine la Mamelodi
Hii kwenye nani?
finali?
Kwenye finali.
Aliwekwa faulu, jamaa anachelewa kupiga mpaka anapewa kadi.
Yeah.
Alipopewa kadi akaondoka, akaja mwingine.
Of course. Yes.
Akarudi nyuma amekaa we, akapewa kadi akaondoka, akaja mwingine.
Yeah. Ningekumbuka hiyo ningekuja nayo hapa. Yeah.
Mpaka refa akaenda kumwambia kapteni, sikiliza, kapige wewe sasa.
Utake usitake utapiga wewe. Haya. Narudi tena katika mechi yetu ya Azam na Bahida. Yaani ni mmoja kati ya mechi ambayo mimi iliniumiza sana. As a Tanzanian niliona why iwe hivi.
Aliumiza Watanzania wengi.
Hii hapa. Sawa.
Nado aliwaka hii game.
Alikuwa vizuri sana.
Hii tofauti na ile ya mwanzo.
Hii nilipata engo bora zaidi.
Okay.
Umeona ya. Umeona huu mguu hapa yani alinuia kabisa.
Yeah. Kucheza, yes.
Kwa hiyo this was a clear penalty ambayo haikutolewa. Sasa tuangalie nani? Mechi ya Singida na JKU.
Singida JKU.
Yes.
Ya, raundi ya kwanza ile.
Kaka, leo tuna test ya kimataifa tu.
International, yes.
Umeona hiyo?
Kwa Duke Abuya yule.
Yes.
Mchezaji wa kimataifa wa Kenya.
Kuna foul hapo?
Ipo bwana. Huyu namba 28 huyu.
Relax Pascal. Ngoja tuwaulize wageni wetu. Foul ipo hapa jamani? Mimi napenda sana bana wageni muwe
Ngoja tuangalie.
Ngoja tuangalie vizuri.
Ngoja tuangalie. Na
mna ligi jamani nyie. Kuna NBC Premier League.
huyu
Hapana.
Foul ipo hapo?
alishakosa control ya
Hapana.
Hamna foul eh?
mpira akaja. Unaona? Alishakosa control ya mpira.
Alishakosa control pia. Au sivyo? Sasa jamani angalieni. Hapa ndio patamu. Mimi hapo ndipo napopendaga. Kuna kitu kinaitwa katika zile sheria tuliona holding an opponent. Au sivyo? No matter how, you don't need to hold him, yani ukambana kabisa. Angalia huu mkono hapa. Anamfanyaje?
Anamvuta jezi.
Mvuta.
Amemvuta ule mkono. Sawa? Yeye hakuwa kwenye eneo la kuweza, kucheza ule mpira. Akaona ampotezee balance mshambuliaji ambaye tayari amesha win ule mpira. Ndio akaamua amvute mkono ili apoteze. Hii ilikuwa ni mechi moja ambayo nilimsifia sana referee wa hii mechi. Yani within 37 minutes alishatoa. Hii ilikuwa penalty ya pili alienda kuitoa. Au sivyo? Goli la kwanza ilikuwa penalty, goli la pili ikawa penalty, na alitekeleza ile sheria namba 12 ipasavyo. Sasa hiyo inakuwa ni bahati nzuri kwa timu yetu wakati inashambulia na bahati mbaya kwa timu yetu wakati inapo defend, kwamba ukifanya kosa kama hii ukawa na referee wa design hapepesi macho huyu. Tujaribu kuepuka kuwavuta wapinzani ndani ya penalty area. Hiyo inaweza ikaja ikatucost sana.
Madhara yake ni makubwa.
Niliangalia last week tulichambua mechi ya Simba na Yanga ile wiki ya nyuma yake tulichambua mechi ya Simba na Yanga. Kwenye ile mechi kulikuwa na ile scenario ya
Job
Job na
kwa na Inonga
Inonga kumvuta Kamata, holding. Kosa kama ile ukija kuifanya mtu akadondoka, referee kaenda kuangalia kwenye VAR, anarudi anafunika pale. Tujaribu sana kuepuka. Ndio maana nimesema huendi kukutana na kina Osman Kazi kule, au sio? Utakutana na wakina Gato Gato, hawacheki hao, au sio? Penalty atakuwekea unless akija kama yule wa
Ubahiri.
Azam. Haya, nakuja kuangalia moja kati ya mechi ya Zanzibar.
Okay.
Yes. Kwa nini hapa haikutolewa kadi? I mean, haikutolewa penalty.
Penalty. Okay.
Samahani. Okay. Wakati mpira huu unapopigwa kichwa, munaona wachezaji wa timu inayozuia, alafu mwangalieni huyu mchezaji wa jezi ya light blue, inataka kufanana na uniform ya NBC, au sivyo? Position yake. Halafu mwangalieni goalkeeper kitendo anachoenda kukifanya.
Na msukumo kwa
Kitendo hichi isingekuwa ni offside, hii inahukumiwa penalty. Sisi tunaona ni simple kwamba, lakini yule mchezaji alivyokuwa anarudi alikuwa anajiposition kuweza kucheza mpira.
kupiga mpira kichwa.
Wewe goalkeeper ulitakiwa utafute position ambayo utaenda, sio kumsukuma yeye. Ukimsukuma kwa referee makini anafunika pale.
Penalty.
Lakini hapa isingeweza kutolewa penalty kwa sababu alikuwa kwenye nafasi ya kuotea na ilihukumiwa offside.
Bana, nikuulize swali sasa hapo.
Sasa yeah.
Huyu bwana yuko offside. Tunakubaliana.
Sawa.
Kwa hiyo mara nyingi huwa kitendo kama kile hakiwezi kuhukumiwa.
Okay.
Lakini pushing ile ingekuwa kubwa kwa kiwango cha huyu bwana kupelekwa hospitali. Kweli yuko offside.
Ndio.
Lakini kaumizwa kwa kiwango ambacho hawezi kuendelea na mchezo. Inahukumiwaje?
Tunaangalia scenario ya hiyo incident jinsi ilivyo, na kama ilikuwa inastahili kuhukumiwa kwa kuonyeshwa kadi, itaendelea kuonyeshwa kadi ya njano. Kama hicho kitendo ambacho huyo goalkeeper amemfanyia mwenzake, ile kadi itaendelea kubakia kama ilivyo.
Na itaendelea kuwa offside lakini
Kwa mfano yuko kwenye offside position, tumekubali, goalkeeper anaenda anampiga mtama, sawa, inaruhusiwa.
Hairuhusiwi.
Umetumia excessive force, kaka, utatoka. Sawa, ni offside tunaihukumu, lakini kitendo chako wewe haiingiliani na yeye kuvunja sheria ya kuwa kwenye offside position. Why? Kuwa kwenye offside position ni momentum ya mchezo, sawa, ni momentum ya mchezo, huyo mtu amekuwa, lakini kitendo cha kumpiga mtama sio momentum ya mchezo, ni uamuzi wako wewe as an individual, au sivyo?
Mkiwa na maswali muulize jamani.
Mimi na swali la penalty baadaye nitauliza.
Ah, la penalty eh? Haya.
Ngoja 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 tena tena nitafute hapa. Okay, hii anado, okay, sawa, Singida penalty tumeshaona. Okay, tunaangalia kadi nyekundu, vitu vinavyoweza vikapeleka mchezaji akaonyesha red card.
Mechi ya Ngawe.
Yes, nipo uwanjani hapa kaka, sawa, dakika ya 31 ya mchezo, red card. Kwa nini nimeileta hii mechi? Referee anayechezesha hii mechi ni referee mstaafu wa FIFA, ni referee mwenye kiwango kikubwa ambayo FIFA eh?
Ni Mgaza au nani? Nani anachezesha mechi?
Na ni hii anaitwa ni amestaafu mwaka jana tu, yeah.
Okay. Tuendelee, tutamkumbuka.
Ndugu yake jina yake ndio nimeikariri vizuri, Kinduli.
Ndio tutamgaza Ali Kinduli.
Yule ni assistant referee Ngaza.
Anakuwaga line 1 mara nyingi.
Yule ni assistant referee. Huyu sijui kwa nini jina yake imenitoka kidogo.
Atakuwa anakula sasa hivi.
Sawa. Haya. Narudi tena kwenye
Na kama dakika 4 hapa hivi.
hapa. Unaonekana tu. Basi naomba nitumie hii dakika moja tu hapa.
Sawa.
Ili dakika 3 niwaachie wageni wetu, au sivyo?
Ndio.
Okay. Sending off offense hii hapa. Okay, ngoja iende. Yeah, hii hapa. Denying a goal or an obvious goal scoring opportunity, DOGSO. Sawa. Where a player commits an offense against an opponent within their own penalty area which denies an opponent obvious goal scoring opportunity. Kama ilivyokuwa hapa kwamba mchezaji huyu alikuwa anaingia ndani ya penalty area, anaenda kukutana na goalkeeper. Hii ndo tunaita goal scoring opportunity. Angalia hapa, mtu amepita, yuko nani mbele yake?
Ndio. Goalkeeper.
Goalkeeper peke yake. Kwa hiyo wakati foul inachezwa hapakuwepo na mtu zaidi ya goalkeeper mbele yake. So hii tunaiita DOGSO. Ndio maana alienda akaonyesha kadi nyekundu.
Kadi nyekundu moja kwa moja.
Now,
Bado tunashukuru. Nadhani Simba na Yanga watakuwa wamechungulia chungulia na watakuwa wamejifunza jambo, na tuwatakie kila la heri.
I hope so. Inshallah, inshallah.
Yanga mechi yao dhidi ya Bolsda, najua ni siku ya Ijumaa, kila la heri. Simba Jumamosi na ASEC Benjamin Mkapa, pembeni tu kidogo ya Duse pale karibu na kwa madam kwa hapa hivi, unajua watakuwa wanacheza majira ya saa 10 kama muda utabadilishwa, wanacheza saa 10 siku ya Jumamosi.
Yeah, inshallah.
Lakini niko na wageni wangu Bwana Limo, pengine tuongezee elimu kidogo kuhusiana na mambo ambayo yako kule NBC, ningetamani kidogo watazamaji wetu waweze kufahamu.
Kwa yale makampuni ambayo wafanyakazi wao hawana bima za maisha, sorry, bima za afya, hata za maisha, NBC tuna uwezo wa kufacilitate wakapata bima za afya na bima za maisha.
Ukiacha wale wadada wafanyabiashara wajasiriamali, wengine hao wa kawaida wanaona sasa mimi nipeleke 20,000 30,000 ya nini, wacha pengine kae kwenye simu au wacha nicheze mchezo na nini. Kuna namna wanaona kama uvivu hivyo, wanaona kama akaunti si zao sana. Una wito pengine kwao na jambo lingine lolote ambalo pengine ungetamani watu wafahamu?
Kwa wafanyakazi wa serikali sasa hivi tumerahisisha. Wewe tembelea tawi lolote la NBC, kwa mfano mfungulie mtoto wako akaunti ya Chanua ama akaunti ya Malengo kama nilivyosema. Wewe kuna fomu ambayo tumeiandaa maalum, unajaza tu cheki namba yako.
Okay.
Kwa hiyo mshahara wako unakatwa moja kwa moja.
Unaenda kule.
Kama ni shilingi 50,000 inapunguza kabisa kabisa.
Inapunguza maumivu, unajua kutoa kupeleka bora ikatwe juu kwa juu. Kuna umri wa mtoto ni kuanzia miaka mingapi na mwisho kwamba huyu sasa mtoto huyu imetosha kuwa mtoto miaka mingapi?
Mtoto anayezaliwa, maanake ndio sema ndo sufuri, mpaka miaka 18.
Ndio. 18. Bwana, niwashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kazi, una jambo lolote? Mimi nataka niwaage watazamaji
Kila laheri Simba na Yanga
Asante sana.
kwenye mechi za kimataifa.
pamoja na wageni wetu.
Okay. Niwashukuru sana wote ambao
Asante sana.
Asante sana.
tulikuwa wote kwenye kipenga cha mwisho. Mpaka wakati mwingine, muwe na usiku mwema.